Na ndevu.
Vitu zenye tunaongea hapa si za mchezo.
Na ndevu.
Huyu mtoto hata hana ID.
Ana ndevu.
Na kama ako na ID hajapiga kura.
Ona kichwa amebeba.
Unajua ballot inakuanga na watu wangapi? Mr. Speaker, tafadhali kuanzia leo rules and conditions ifuatwe. Ati Gachagua kuwe president mbele ya Kalonzo, afadhali wakauke wote sasa.
Hakuna pampa huu kijana, yaani uvalishe pampa huko nje.
Mr. Speaker, mimi nataka niongelee mambo yenye rais aliongea wa Venezuela jana. Hakuna kitu Ruto aliongea ya maana. Hakuna. Hakuna. Mimi nilifuatilia Ruto from A to Z. Hakuna. Bwana, let me tell you something. Let me tell you something.
Kiingereza. Soma.
Okay? My name is Nuru Malebo Otanga, Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward. I'm understand English very well. Don't joke with me. Don't play with me. Okay?
Akiita kiatu na kizungu na pupu hapo.
Let me continue.
Akiita hiyo kiatu na kizungu na pupu hapo.
Mr. Speaker, me am a professor.
Class 6 term 1, when class 5.
Mr. Speaker, mambo ya GMO, tukiongelea mambo ya GMO tunaongelea zile vitu ambazo ziko serious. Ruto nilisikia akisema ya kwamba South Africa wanakula GMO, alitaja hapo nchi karibu tatu. Kwa nini Ruto alitaja hizo nchi? Number one, South Africa, president wa South Africa mlimuona hapa Kenya. Huyo ndiye amekuja kufund pesa ya hustler. Ndiye amekopesha Ruto hii pesa mnakopa.
Wewe.
Kwa hivyo Ruto ilikuwa tu asifu huyo president, ndio huyo president mwenye penye amekaa jihisi ako na president wa Venezuela katika Kenya. Na sisi tunaambia Ruto, ulisema mzuri, ulikula hiyo chakula na hukumea matiti. Haikuwa lazima umee matiti, lakini ilikuwa lazima ufure miguu. Ishara ya magonjwa inakujanga kwa njia tofauti tofauti. Si lazima utoke ndevu kama wewe ni mwanamke. Na kama wewe ni mwanamke matiti inaweza potea. Na kama wewe ni mwanaume si lazima umee matiti, miguu inaweza fura. Kwa hivyo Ruto kuja kutuambia ati alikula hiyo chakula na hakumea matiti, hiyo Ruto tafadhali tunakuambia GMO. Kenya iko na mashamba ya kulima chakula, kulisha wananchi ya kutosha. GMO ikikuja, Kuria peleka Central
Apeleke Sugoi.
na upeleke Sugoi.
Kiambu.
Nyinyi watu wa Central mkufe ndio mpungue tupate uongozi, kwa sababu mmetusumbua sana. Na mtu wenu alisema Kenya wanafaa wakufe. Central mkufe. Na yule ako mochari hata ukitupa shilingi atafufuka. Yule mwenye amekufa ni yule ako kwa jeneza kwa mchanga. Kufeni mzikwe. Tumechoka na nyinyi.
Apeleke mpaka Bungoma.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, mambo ya Kalonzo Musyoka.
Hata kuna wiki moja.
Kalonzo Musyoka ako na right ya kusema 2027 atasimama president. Yeye ako na right kulingana na katiba yetu ya Kenya. Ako na right. Kwa hivyo msikashifu Kalonzo Musyoka ati amechukua hiyo njia ni mbaya. Kalonzo ako na right ya kusema 2027 it is a must akuwe president. Na kusimama si kupita. Kusimama si kupita. Wewe mzee, peleka mapengo nyumbani. Wazee wenzako wako nyumbani. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nataka niambie Kalonzo.
Ni watchman.
Nataka niambie Kalonzo pamoja na Raila Amolo Odinga, pamoja na Ngilu, pamoja na Martha Karua, hiyo timu ya Azimio, tafadhali mimi nawaomba msilete Wakenya down.
Kama mtasambaratika, Kenya tutaumia. Lakini mkiwa unity, Ruto atawaogopa. Tafadhali mimi naomba, nawaomba viongozi wa Azimio kutoa wale wabunge wale wako na njaa. Naomba viongozi wa Azimio, Kalonzo, Raila, Karua, Ngilu, nawaomba tukue unity, kwa sababu Kenya Ruto anaipeleka mbaya. Mkisambaratika Ruto atafurahia, mkishikana mikono Ruto ataogopa. Kuweni mawe kama Okanga. Mwisho nikimalizia spika, bado tu niko kwa William Samoei Ruto, na mimi nashukuru Ruto wakati alitoa hata kazi kwa vijana. Kuna vijana hapa wa UDA walitolewa kazi, wa Azimio tulitolewa. Alitoa pesa kwa vijana. Unajua pesa ya vijana haikuwa inatoka hapa Kenya. Hiyo ilikuwa dili ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, pesa kutoka nje zikikuja. Na hiyo pesa wamefunga haikuji. Na wazee wenu wakufe. Kwanza sasa wazee wa UDA kufeni. Hiyo pesa ilikuwa inawasaidia. Kufeni muishe. Hiyo pesa ilikuwa inapunguzia wazee stress. Kufeni. Wazee kama hawa. Kufa. Wewe kufa. Kufa. Na Mr. Speaker. Wewe. CBC term 2. Kwenda nyumbani. Mr. Speaker, bado niko kwa Ruto. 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 Ruto, nikimalizia Mr. Speaker, alisema mzuri. Na hiyo kitu Ruto ako na chuki. Tulimjua jana. Alisema Kinoti alijiuzulu. Tumlisikia akisema? Alisema mwenyewe Kinoti alijiuzulu. Jana alisema yeye ndiye alifuta Kinoti na mdomo yake. Ruto uko na ukabila. Na mimi
Wewe mzee. Na ng'ombe na wengine.
Mimi nataka
Wewe.
niambie Ruto. Nataka niambie Ruto. Nataka niambie Ruto. Hiyo ofisi ambayo uko ndani kuna mapresident wanne wameshakuwa kwa hiyo ofisi, watatu hawako. President watatu hawako. Moi hayuko, Kenyatta hayuko, Kibaki hayuko. Tumebakisha mmoja ambaye ni Uhuru Kenyatta.
Hao wote wameshinda Raila.
Hao wote wameibia Raila kura.
Next Raila anakufa.
Wewe unajiuliza, jiulize swali ni kwa nini Raila hakufi? Raila ni kama Musa. 120 years. Kwa sababu gani? Wakati Mungu alituma Musa kwenda kukomboa wana wa Israeli, watu wengine hawakuamini nchi itakombolewa, lakini ilikombolewa. Na maandiko inasema,
Raila amekomboa. Kaa chini mzee.
Maandiko inasema ya kwamba ile kizazi ambayo Musa alipata haikuona Kanani. Mtoto wangu. Wewe. Mtoto wangu ndiye ataona Kanani. Na mimi nataka niambie watu wa Central. Watu wa Central, watu wa Central, watu wa Central, watu wa Central, mlidanganya Raila, Uhuru Kenyatta. Mlidanganya Raila. Ruto anaiba kura na wewe unaambia Raila kwenda kutandika carpet red KICC.
Raila pia anapenda pombe bwana.
Mr. Speaker, nataka niseme 2027, 2027
Raila anapenda chang'aa.
nilikuwa kwa mada ya kusema Ruto alifuta, anaitwa nani? Mutyambai. Kinoti. Kinoti, Ruto ndiye alimfuta kazi. Kwa sababu gani? Kinoti hakuwa na support Ruto. Na mkumbuke kwa kampeni ya Ruto alisema akiwa president, kama huko unamsupport atakufuta kazi. Kwa hivyo Kinoti kupewa adhabu ni venye alikuwa mrengo ya Azimio. Na mimi nataka niambie Ruto na watu wa Central na watu wa Rift Valley, Mtaibia tu Raila peke yake, lakini ile siku mtaona, tafadhali Mr. Speaker, protect me. Mr. Speaker,
Tafadhali Mr. Speaker,
nilikuwa nasema hivi, ile siku mtaona ballot ya Okanga, picha ya Okanga amesimama president, hamtaiba, hamwezi rig.
ongea 1 hour.
Bwana, mimi ndio mwenye bunge.
Hata mlango 10 huwezi pata.
Haya, nimesema ile siku Babu Owino atasimama wamwibie Babu Owino. Ile siku Babu Owino atasimama wamwibie, tutakufa sisi wote, wale watabaki wabaki. Kwani unafikiria wewe unafikiria mzungu kutoka hapa Kenya alitoka tu akaenda?
Babu Owino, president,
Watu walimwaga damu. Wanawacheni hiyo mchezo bwana.
2032 utapatikana umekufa.
Tuombe, tuombe.
Kwa wenye wameingia sasa hivi wanataka kuregister, kuna coordinator wa bunge umuone kando ulipe pale.
Ufike 2027 unakufa.
Haya,
Mkono wa kuone. Haya, omba.
wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru jioni ya leo.